Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, muda huu tunapata kuona Profesa Issa Shivji akiibuka na kuzungumza mambo makubwa na mazito sana, huku akihoji maswali makubwa yaliyojaa hekima kubwa ndani yake. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, ungana nami moja kwa moja kuanzia hapa mwanzo hadi mwisho ili tuweze kupata kuona kile ambacho Profesa Issa Shivji alichoibuka na kuzungumza, huku akionekana kuhoji maswali makubwa mazito yaliyojaa hekima ndani yake. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, ni takriban miezi mitatu imepita baada ya Profesa Issa Shivji kuibuka na kuzungumzia sekeseke la bandari pamoja na DP World ambalo lilionekana kushika kasi nchini, ikiwa ni baada ya Tanzania kutaka kuingia katika mkataba na kampuni ya DP World ya huko Dubai, ikiwa ni kampuni hiyo ya DP World kutaka kuziendesha bandari za Tanzania, ambapo Profesa Issa Shivji yeye aliibuka na kupinga mkataba ule, aliibuka na kupinga mapendekezo ya serikali kutaka kuingia katika mkataba na kampuni ile na kusema ya kwamba kampuni hiyo ina mkataba ambao hauna maslahi mapana kwa taifa la Tanzania. Wengi walipata kumfahamu Profesa Issa Shivji kupitia sekeseke la bandari na DP World, huku wengi wakionekana kuingia katika kumbo la kushabikia baadhi ya vitu ambavyo alikuwa akivizungumza Profesa Shivji pasipo kumfahamu kwa undani Profesa Shivji ni nani, alizaliwa wapi, na ana wadhifa gani na amewahi kuwa nani katika nchi hii ya Tanzania. Wengi wamekuwa wakifata mkumbo kwamba Profesa Shivji ni mtu msomi, ni mtu mkubwa sana pasipo kumjua kwa undani. Kabla hatujakwenda kuangazia kile ambacho Profesa Shivji ameibuka na kuzungumza huku akihoji maswali makubwa na mazito yaliyojaa hekima ndani yake, nataka nikupe historia kidogo ya Profesa Issa Shivji, uone ni nani, aliwahi kusoma wapi na ana wadhifa gani ama amewahi kuwa na wadhifa gani katika taifa hili la Tanzania. Maana watu wengi wakubwa katika nchi hii wameonekana kumheshimu na kumpatia heshima ya hali ya juu Profesa Issa Shivji, na wengi tumeliona hilo ikiwa ni baada ya Profesa Shivji kuibuka katika sekeseke la bandari na DP World. Huyu kwa jina kamili anaitwa Profesa Issa Gulamhussein Shivji ambaye alizaliwa katika wilaya ya Kilosa mkoa wa Morogoro, Tanzania mwaka 1946. Ni mwanasheria, yaani nguli wa sheria na mwandishi na kielimu pia ni mmoja wa wataalamu bingwa katika Afrika wa sheria na masuala ya maendeleo. Yaani ni nguli wa sheria na mwandishi na kielimu pia ni mmoja wa wataalamu bingwa katika Afrika wa sheria na masuala ya maendeleo. Amewahi kufundisha na kufanya kazi katika vyuo vikuu mbalimbali duniani kote. Yeye ni mwandishi na mtafiti wa hali ya juu, akiandika vitabu, machapisho na makala. Vilevile amekuwa akiandika makala fupi katika magazeti ya kila wiki ya kitaifa. Profesa Shivji kwa miaka 36 amekuwa profesa katika sheria na katiba katika kitivo cha sheria cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Yeye pia ni profesa maarufu katika medani ya kimataifa, sifa yake ikiwa imejengeka kupitia uchapishaji wa zaidi ya vitabu 18 na makala mbalimbali na sura za vitabu. Shivji aliwahi kuwa wakili wa Mahakama Kuu na Mahakama ya Rufaa ya Tanzania tangu mwaka 1977 na wakili wa Mahakama Kuu ya Zanzibar tangu mwaka 1989. Amewahi kupokea tuzo kadhaa za kitaifa na kimataifa za wasomi waliotambulika kwa kazi zao, ikiwa ni pamoja na udaktari wa heshima kutoka Chuo Kikuu cha East London, Uingereza. Profesa Shivji alitumia maisha yake kushughulikia masuala ya unyonyaji wa Watanzania wote kupitia nyanja za kitaifa, kimataifa, kiuchumi na kisheria.
Issa Shivji sasa ni mwenyekiti wa kiti cha uprofesa cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika Pan African Studies wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hivi karibuni amekuwa akifanya kazi uchumi wa kisiasa wa mageuzi ya kiuchumi nchini Tanzania, wakati makazi yake kwa muda mrefu yakiwa Tanzania. Amekuwa profesa wa kutembelea katika maeneo mbalimbali, na yafuatayo ni maeneo ambayo ameyatembelea kiprofesa. Eneo la kwanza ni El Colegio de Mexico. Eneo jingine ni Chuo Kikuu cha Zimbabwe. Eneo jingine ni Wayback Machine, Chuo Kikuu cha Warwick. Eneo jingine ni Shule ya Sheria ya Taifa ya Chuo Kikuu cha India. Lakini pia ametembelea Chuo Kikuu cha Hong Kong. Lakini pia ameenda kituo cha mafunzo ya Afrika ya Chuo Kikuu cha Cape Town. Hii ni Afrika ya Kusini. Lakini pia ameenda Codeslia, Dakar, Senegal. Lakini pia ameenda hizo ni sehemu tu, baadhi ya sehemu ambazo Profesa Issa Shivji amekwenda kiprofesa. Sasa hebu tupate kuona alichokizungumza Profesa Issa Shivji na kuhoji maswali haya mazito, lakini pia yamejaa hekima ndani yake. Na kwa namna moja ama nyingine ukijaribu kuyatafakari ni maneno mazito, lakini pia yenye tija kubwa ndani yake. Profesa Shivji anaandika, anahoji, mlikuwa wapi? Anaweka alama ya kuuliza. Enyi wasomi mlikuwa wapi? Anaweka alama ya kuuliza. Uhuru wetu ukiminywa mlikuwa wapi? Anaweka alama ya kuuliza. Mliosoma kwa jasho letu, mliopanda ngazi kupitia mabega zetu mlikuwa wapi? Anaweka alama ya kuuliza. Ardhi yetu ikiporwa, maliasili zetu yakimnadishwa, yani maliasili zetu zikipigwa mnada, unyonywaji wetu ukihalalishwa, uhai wetu ukizimia, mlikuwa wapi? Anaweka alama ya kuuliza. Kisha akamalizia kwa kusema kwa kuandika Isa bin Mariam mwezi wa 9 mwaka 2023. Yaani ameweka na kisha ameandika kwa kuhoji na kisha kuweka rekodi kwamba maneno hayo ameyahoji ama maswali hayo ameyahoji mwezi wa 9 mwaka 2023. Huyu ni Profesa Issa Shivji. Unafahamu ya kwamba katika nchi ya Tanzania kumekuwa kuna mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakiendelea ama yakifanyika, na kwa muda mrefu wananchi wamekuwa wakilalamikia baadhi ya mambo kwa serikali. Na haya ambayo ameyahoji Profesa Shivji ni masuala ambayo ni ya muda mrefu ambapo wananchi wengi wamekuwa wakilalamika kuhusiana na serikali yao. Kuhusiana na habari hii ya Profesa Issa Shivji, wewe ni yapi maoni yako? Unaweza ukatuachia hapo chini kwenye upande wa comment, lakini pia usiache kulike video hii na kushare ili iweze kuwafikia watu wengi zaidi na zaidi. Asante sana kwa muda wako na tukutane wakati mwingine.